Mwanamichezo, siku ya Ijumaa, siku ambayo ni ya mwisho pengine kupitia namba 10 ya TVA kuzungumzia masuala ya dabi inachezwa ama haichezwi, ili Jumatatu tutakaporudi ni taarifa nyingine tu za kuzungumzia sasa haijachezwa ama imechezwa, nini kinafuata, ambacho ndicho kitakuwa ni habari kubwa, tofauti na swali ambalo limekaa kwa muda mrefu, wanacheza ama hawachezi, dabi ipo ama haipo, kwa sababu leo ni Ijumaa, kesho ni tarehe 14 Jumamosi, na Jumapili ndiko ambako kitanzi kitaamua nani anakwenda wapi. Kick off number 1 tumeitenga mahususi kutazama shughuli nzima ambayo inaendelea, yale ambayo yameendelea kuibuka muda na siku zinavyozidi kusonga mbele. Kwenye kick off number 2 tunaenda kumulika kuhusiana na sajili ambazo zinaelekea kukamilika kwenye vilabu vikubwa barani Ulaya na hata ambazo tayari zimeshakamilika. Leroy Sane kutokea Bayern Munich ya pale nchini Ujerumani akitajwa kwenda Galatasaray licha ya kwamba hapo awali alihusishwa kwenda England. Dili imekwama vipi na kuelekea tena huko Turuki? Yote hayo utakuja kuyatazama na sajili nyingine zote zilizofanyika. Review na preview pia zipo za michezo mbalimbali ambayo tutaitazama kurasa za magazeti kwa taarifa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya hapa nyumbani tutamulika. Mimi naitwa Jonas Emmanuel Maziku, farasi wa vita kwenye kick off number 1. Naanza na Zuberi George Mkalaboko Master nikiwa na Bisai Steven Junior Kachero wa kimataifa tukizungumzia suala hili la dabi kwa yale ambayo yameendelea. Swali langu la kwanza ni kuhusiana na barua iliyotoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wakisisitiza mechi wanayoitambua pekee ya dabi ni ya tarehe 15. Hakuna dabi nyingine watacheza endapo mechi hiyo itasogezwa mbele. Wamegundua nini Simba? Wameona nini hadi kuandika taarifa hiyo? Wanakumbusha ama wanasisitiza, Zuberi?
Ni hofu ya dalili dabi kuahirishwa. Ukiangalia matayarisho na mpaka kufikia sasa haikuwahi kuzoeleka mechi kubwa kama ya dabi, hujui tiketi zinauzwa wapi. Mechi kubwa kama ya dabi huwezi kujua mpangilio wake ukoje mpaka sasa. Mechi kubwa kama ya dabi hujui waamuzi ni nani, japo tumesikia bodi ya ligi hawako mbali kuzungumzia dabi. Lakini hofu inakujaje? Hofu inakuja kwa sababu moja, ziko taarifa mamlaka imeingilia kati mvutano unaoendelea baina ya shirikisho, bodi ya ligi, vilabu vyenyewe ambao vinasusia hii mechi. Kwa nini?
Mamlaka ipi imeingilia kati, Zuberi?
Inatajwa kuna vikao vinaendelea na mamlaka za serikali, inatajwa, inaelezwa wameingilia kati kushauri mvutano huu ambao unaonekana umebeba hisia kuliko kanuni tangu Juni 8. Sasa wameingilia kati, inaelezwa wameingilia kati, wamekuwa wakijaribu kushauri hivi vilabu.
Wameingilia lini serikali?
Kwa taarifa zinazosemekana, jana vilikuwa ni vikao vilikuwa naendelea kati ya mamlaka za mpira dhidi ya bodi ya ligi, lakini leo nimeelezwa pia vilabu vinasemekana nao wameitwa kusikilizwa na kushauriwa. Unajua mgogoro huu ni zaidi tu ya kuuona eneo dogo jo, lakini mgogoro ambao umebeba sura kama utokwisha, kama tutaenda nao hivi. Sasa busara ikiingia kati, tafsiri yake ni kuwarudisha wanaogombana waanze walipohitilafiana. Sasa mazingira hayo ndio yanafanya kuna kuwa na mvutano wa namna hii. Japo bodi ratiba yao iko wazi ni tarehe 15, lakini mazingira yanakuonesha tarehe 15 kuna mechi. Ndio maana taarifa ya Simba jana ni wazi imenusa nini kinachoweza kutokea, pengine ikatoka taarifa ya kuahirishwa dabi. Na naelezwa kwamba kwenye hizo taarifa zinazosemekana kwamba ilikuwa imekadiriwa au upande wa pili wanaolazimishwa mechi ambao wao ndio kama waandazi wa mechi walikuwa wanataka mechi ichezwe tarehe 24 mwezi ujao. Kumbuke nao tarehe 28 kuna mechi nyingine na ichezwe Amaan Complex Zanzibar. Kwa nini? Kwa sababu Benjamin Mkapa pale pana haya matayarisho ya CHAN na bado pia kuna ukarabati unafanyika. Sasa hicho ndio kilichopo. Lakini kwa nini tumefika huko? Tumefika huko kwa sababu moja, shabiki na kukosa kaba kwa viongozi ndio kunaongeza taharuki kwenye dabi.
Nani amekosa kaba?
Viongozi, baadhi ya viongozi wetu wa mpira wanakosa kaba kwa ushabiki wa vilabu. Hata wakikaa vikao vya kujenga wanavujisha siri zinazalisha taharuki.
Uswahilini kwetu anayekosa kaba huwa anatajwa ni ule mbea mbea.
Kukosa kaba ni hiyo, mnakosa kaba, yani wewe una siri, si ndio?
Tafsiri yake ni hiyo, kama wewe unamaanisha hivyo.
Wanabisai ndio mbea sasa. Manake mbea sio kwamba anasema, manake
Abisai, shiriki na sisi kwenye hili. Mtaani kwetu ambaye ni mbea mbea anaambiwa hana kaba. Wewe mtaani kwenu anaitwaje?
ushabiki
Mtu ambaye hana kaba na mbea ni watu wawili tofauti.
tofauti.
Ni watu wawili tofauti eh?
Mtu ambaye ana kaba anatoa siri.
Mbea ni yule anayetoa maneno bila kuambiwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Kuna sehemu mtu anayetoa kaba asiyekuwa na siri sio mbea.
Yeye anadhamiria kwenda kusema sema.
Asiyekuwa na mbea ni msambazaji maneno tu, lakini asiyekuwa na kaba sio ana siri.
Yeye anafanya juhudi ya kusambaza. Yule ambaye hana siri naweza nikamwambia tu Zuberi afu basi.
Basi
Lakini ni Zuberi amenifuata na aidha kwa mazingira yoyote amejua kutoka kwangu, lakini sio kwa ile dhamira. Mbea na dhamira.
Kwa hiyo unatuambia viongozi wetu hawana kaba.
Sasa kukosa kaba na ushabiki kwa viongozi kwenye vilabu, kukosa kaba na ushabiki wa viongozi kwenye vilabu ndio unachochea mgogoro uonekane mkubwa, kwa sababu hata wakati wanapoanza kushauriwa kutatuliwa, watu wanatoka wanarudisha taarifa nje, zinatengeneza pressure. Taarifa ya umma ya Simba jana imenusa
Imenusa harufu, umeeleweka.
harufu.
Lisemwalo lipo na kama halipo linakuja. Kuna duru zinataja kwamba dabi kulikuwa na mazungumzo ya kusogezwa mbele isiwe tarehe 15 Juni. Kachero wa kimataifa, naamini taarifa zilikuwepo mezani kwako kama Kachero, na pengine Simba kutoa taarifa hii na wao wanaibuka na kitu kingine, inatuonesha kama bodi wasipochezesha mechi tarehe 15 yatakuwa makubwa zaidi kuliko ya haya tunayoyaona.
Sidhani.
Udhani hivyo kwamba linaweza ikawa isipochezeshwa mechi ndio ikawa ni urahisi wa kumaliza hii issue?
Itachezwa. Itachezwa, yatapita.
Hii mechi itachezwa tarehe 15.
Hiyo tarehe 15 sina hakika, ila mechi itachezwa na yataisha. Ila haiwezi kuisha hivi hivi, lazima ambao walikuza tatizo wawajibike ili kutuonesha uwajibikaji na uadilifu.
Wameona tatizo lipo.
Aliyekuza tatizo atajwi. Abisai, unamfahamu?
Sio kweli. Ndio.
Uko tayari kumtaja aliyepiga simu mageti yasifunguliwe?
Hapana, kupiga simu sio kukuza tatizo. Respond ndio issue. Tatizo lilianzia sehemu ndogo, Simba kuto kutoa taarifa kwenda kufanya mazoezi. Walipofika pale, ili tatizo adhabu yao ikawa ni kupata kadhia pale getini. Kadhia ile ikamfanya Simba aandike barua malalamiko na kusema achezi mchezo huo kesho yake, kwa sababu amezuiliwa haki yake ya kikanuni. Waliopokea Mzee Mguto, mwenyekiti kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi na wajumbe wake, wakachukua haya malalamiko, wakaona wana hoja ya kufanyaje, ya kuahirisha mchezo kwa kile kilichoelezwa, huenda mchezo ungekuwa na taharuki. Hapa ndo kukuza tatizo. Na leo ni mwezi mmoja na siku 5, miezi mitatu na siku 5, dabi haina ufumbuzi. Wewe utanihoji, kwa nini haina ufumbuzi wakati tarehe imepangwa Jumapili? Kama dabi ingekuwa imeshapangwa tarehe na ufumbuzi upo, bodi isingechukua hatua ya kuwaita Yanga kuzungumza nao siku chache kuelekea dabi, kusikiliza mapendekezo yao, kwa sababu yale mapendekezo ni kutafuta suluhu ili Yanga acheze dabi. Tafsiri yake unajua? Tafsiri ni kwamba bodi walijua walikosea, ndio maana wakawaita Yanga kusuluhisha dabi ichezwe. Tafsiri yake ya pili, bodi walipata pressure ya press za wazee wa Yanga za hatuchezi, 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 hatuchezi. Wakaona mbona kama wako serious, tutafute suluhu tumalize. Tafsiri ya tatu, huenda bodi haikuwa na uhakika kama inaweza kuadhibu Yanga wasipokuja Juni 15. Ndio maana wakasema hebu tuzungumze tuone tunafanyaje. Lakini hiki ni kikao ambacho wachambuzi tulizungumza, huenda kingefanyika siku nyingi sana. Ukute mechi ingechezwa mapema au kuelekea hiyo kesho kutwa, tiketi zingeuzwa zilizobaki, mchakato ungekuwa umeshaisha na mingine isingeibuliwa. Ila unapokuja dakika ya mwisho ndo unaona hawa watu wanaweka pressure mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo bodi ikaona hawa Yanga inawezekana wako serious. Sasa kwa sababu wao washakuza tatizo kufika mpaka hapo ilipo na bado wanaonekana hawapo ile kana kwamba wanaweza kusimamia huo uamuzi, si unaelewa? Bado wana mashaka. Yanga wana train, wanasisitiza, wana vitu vyao, wanataka kusikilizwa. Hiyo room bodi imetoa. Ndio maana Yanga kaenda kupumua yote pale. Kumbuka Yanga alisema haiamini bodi she. Zuberi, unakumbuka? Kasi alimwambia fuata utaratibu vyombo vya ndani, akasema sina imani, sio ni haja ya kwenda kuipeleka huko kesi. Kwa Yanga akasusa sichezi.
Mimi
Bodi yenye makali. Umeona Yanga, wewe unaamini umepatia? Si ndio?
Ndio.
Au na mimi niongeze mtazamo. Bodi kuahirisha ile mechi imekosea, imepatia, sio sababu ya kutosha kumfanya Yanga asicheze mechi ya Juni 15. Wanaweza kucheza na wakaendelea na madai ya kutaka bodi kuwajibika. Machi 8 Haikuwa sababu ya kutosha kumfanya Simba asicheze. Simba na Yanga hakuna timu yenye hoja yoyote yenye mashiko kususia mechi kutochezwa kwa sababu zinazojadiliwa. Hakuna hata moja kwangu mimi. Mechi inakuwa hapo hapo, mnacheza, mnaendelea na madai yenu. Mapinduzi ya mpira hayamuliwi tu kwa mechi moja kuto kucheza. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Yes, maendeleo yapo, kuna njia zake za kufuata, maendeleo yakapatikana. Mimi nakiri nakerwa na mapungufu ya waamuzi. Nishaikuwa naandika kwenye mitandao ya kijamii, nishakaa hapa kujadili, ambayo yananipa mashaka mimi kuhusu huyu mwamuzi na weledi wake. Kwa kosa hili, kwa tukio hili, kwa mwamuzi beji ya FIFA, tukio hili anakuja mwamuzi anaadhibiwa miezi 3. Mwingine anatolewa kwenye orodha. Haya, kila mtu anataka yaishe, lakini kwa njia inayofaa, si ndio maana yake? Ehe. Sasa yanaishaje? Mechi itachezwa? Kwa sababu madhara ya kutocheza kwa Yanga ni mengi sana, au kwa Simba ni mengi sana. Kwa yoyote anayevimbisha, bodi ikisema utaratibu wa mchezo upo, utaratibu ni huu, madhara ni mengi.
Nilichokiona ndugu zangu, nisaidieni kwenye hili kwamba Simba msimamo wao ni kama bodi jiudhuru ama isipojiudhuru, wao msimamo wao ni mechi tarehe 15.
Simba tena bodi juzuru.
Simba. Yanga wao si wanataka baadhi ili watu fulani waondoke wawe na imani wacheze. Simba wao hawako huko. Simba wao wanasimamia tarehe ya mchezo, ambao Yanga wanarudi kwenye hoja zao ili wacheze ni wale watu waondoke. Sasa wakiondoka kabla ya tarehe 15, manake Yanga yuko tayari kucheza, lakini sio tarehe 15, ni mpaka wale waondoke, na leo ni tarehe 13 Zuberi. Manake hii mechi ni ngumu kuchezwa. Sijui kama mnaelewa kinachoendelea.
Kwa maana
Kama Yanga hawezi kucheza tarehe 15 kwa sababu ambazo zinaendelea, tafsiri yake Simba amesimamia hachezi naye kwenye tarehe yoyote ile.
Sababu mimi ambayo unaweza ukanifanya niwaze huenda dabi isiwepo ni utaratibu wa mashabiki kuingia uwanjani, ila sio kwa sababu ya Yanga na vigezo vyake vingine havijafuatwa. Yaani leo Ijumaa kuna watu walinunua tiketi wanazo, waliambiwa watazitumia. Sasa sijajua ina imply vipi, kwa sababu kuna watu walishaingia uwanjani, tiketi zao zilishatumika kwamba hii imetumika. Hawa ambao wanaambiwa watakuja nazo sijui ni hawa ambao walinunua afu hawakuingia bado, au ni wale wale ile wanapeleka ile ile ambayo maybe ilikaguliwa unaambiwa uingie nayo tena. Sijaelewa, sijui inafanya vipi kazi. Lakini kuna watu pia hawajaambiwa kwamba utaratibu wa tiketi kwa nafasi zilizokuwa wazi ni huu. Na mimi binafsi sijui kama ule uwanja wa tiketi zilikuwa sold out au vipi, kwa sababu saa 4 watu wameingia na wapo tumeona hadi Yanga anaingia uwanjani saa 10, kuna watu walikuwepo wengi tu, sio wale wameingia mpaka saa 10 kwa tiketi zao, si ndio hivyo? Mechi toka saa 8 kuahirishwa, uwanja ukufanya hata ile fagio bwana, tokeni mechi imeahirishwa, walibaki wale mpaka muda Yanga ambaye anaingia pale, si umeelewa? Wale watu walioingia. Kwa hiyo ili waingie tena mechi ya dabi, utaratibu ni kuambia wanaingiaje. Watu wa card, unakuwa na kikadi na ile receipt. Kuna yule anafanya ana swipe anapita. Ile receipt ukichana si ndo basi. Sasa anaingiaje? Kuna kumbukumbu ya kwenye kadi kutambua muamala uliofanyika, ingia. Sijui wataelezea wao kwa namna yao, lakini hivi ni vitu ambavyo kama dabi ipo tarehe 15 tokea Jumatatu, kila mtu ajue, wa mkoani, wa mikoa karibu, mikoa ya mbali, nje ya nchi, wa hapa hapa wajue kwamba kumbe utaratibu ni huu, kwa mimi ambaye nilikata hela yangu imeenda au vipi, au nakata tena, haijafanyika. Na utaratibu ambao CAF anasisitiza kila siku, siku ya mechi sio siku ya kuuza tiketi, ni siku ya kuingia, kwa sababu tunapelekea misongamano ambayo inatupelekea madhara mengi getini. Yaani siku ya mechi msongamano uwe geti lako lile ingia basi, lakini sio kwamba tunajaa kwenye tiketi, tunapata tiketi, tunatoka tena tunaenda kukaa kwenye foleni ya kuingia. It means kuna siku moja utaratibu utatoka, utamtoa mtu kuja kununua tiketi na siku moja ni mashaka.
Yupi ambaye anawakosea mashabiki Zuberi George? Kwa sababu Simba wanatangaza mashabiki waende uwanjani, wana tiketi zile zile. Yanga wanasema hawaendi uwanjani manake mechi hamna, mashabiki hawatakiwi kwenda. Na kuna wakati ilisikika kauli inasema walioko mikoani mashabiki wa Yanga waendelee na ratiba zao, na hata wadaa wasiingize fedha zao kwenye biashara kwa ajili ya dabi kwa sababu hakuna mchezo huo. Matangazo yanaendelea, mechi ipo. Hawa mashabiki ambao wanaitwa kwa Mkapa na wakakuta mechi kweli hakuna, watakuwa wamekosewa bila shaka.
bodi ya ligi ndio inawakosea mashabiki. Mgogoro haujaisha, wanauendeleza upambe moto. Yanga wameutangazia umma, wametangazia wachezaji wao, wamewatangazia mashabiki wao, wamewatangazia wanachama wao duniani kote. Hawapeleki timu Jumatano tarehe 15.
Jumapili
Jumapili maana kesho kutwa hawapeleki timu uwanjani, na wasije waliokuwa mikoani, waliokuwa maeneo mengine yote wasije.
Hawa ni miongoni mwa hawa walioingia hiyo tarehe 8 ambao waliingia wameambiwa wasije wasipoteze gharama zao. Yanga ndio mwenyeji wa mchezo ambaye kimuundo maandalizi ya mchezo hajayafanya. Bodi ni msimamizi ambaye naye anaendelea kusimamia mchezo.
Ndio.
Simba ni mgeni wa mchezo na yeye kimuundo anatakiwa aipeleke timu yake uwanjani. Lakini mwenyeji wa mchezo kashatengeneza mazingira ya utata kuhusiana na hatima ya mchezo. Bodi wanaendelea kupromote mchezo kwa mamlaka waliokuwa nayo, kitu ambacho wanaweza wakasahihi mamlaka, lakini wakawa wana uchangamoto ya usahihi katika mazingira. Sasa nani mwenye makosa? Ni huyu ambaye anaona kuna mgogoro, anaendelea kutoa msimamo ambao unaendeleza mgogoro, kwa sababu mgogoro wa Yanga na mgogoro wa Simba wa tarehe 8 unafanana dhidi ya tarehe 15.
Lakini Maziku, pia kujibu swali lako, kati ya Yanga na Simba nani anakosea watazamaji?
Ndio.
Bodi imesema mechi ipo.
Ndio.
Simba inataka kwenda kucheza. Yanga anasema mimi siendi kucheza. Simba anasema mimi nataka kwenda. Wanajua nikienda ikitokea Yanga hajaja, bodi wamesema kuna utaratibu wa mechi kuwepo, Simba atanufaika.
Ndio.
Kwa hiyo Simba amejiandaa si tu kwenda kwa sababu ya kucheza na Yanga, amejiandaa pia kama Yanga kweli hatoenda yeye atakuwa mnufaika wa hiko kitu. Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kama anaenda na anaambiwa na bodi mechi ipo, yeye kuna haja ya kumsikiza Yanga anayesema mechi hamna. Yanga anasema haendi, hajasema mechi hamna. Kwa hiyo Simba kama anaenda kwenye mechi akiwaambia wana Simba twendeni uwanjani, maana yake wanaenda kushuhudia atakayotokea kwenye mchezo rasmi ambao bodi umesema upo. Swala Yanga kuto kufika sio issue ya wale watazamaji. Watazamaji wanataka kushuhudia hiko kitakachotokea, ambao pia kwao ni content vile vile. Bwana, mimi nilikuwepo ile siku, nilifika, Simba ilitrain, Yanga ikuja, utaratibu ukafuatwa, Yanga wakarudi ndani na wao wanakaa wanatoka. Kwa hiyo watakuwa wamezifuata alama tatu za mezani kama utaratibu utakuwa hivyo. Kwa hiyo malipo ya furaha yao itakuwa alama tatu ambazo watakuwa wamezipata baada ya kukata tiketi ambazo walishazikata kuingia uwanjani kushuhudia. Kwa hiyo mashabiki wa Simba kwa hapa watakuwa hawajakosewa. Sio kwa sababu watakuwa wanaenda kukiona hiko ambacho bodi ameambia mechi ipo.
Watakuwa hawajakosoa mashabiki wa Simba.
Ila bodi ingekuwa inasema mechi ipo, afu siku ya mechi kimya, sasa hapo ndo wangekuwa na shida. Lakini hiyo siku haijafika, hizi ni nadharia. Sio, naelewa. Kuna taarifa tumeambiwa ni nyeti na muhimu, itatoka kuelekea hiyo mchezo na afisa habari wa bodi ya ligi. Hatujui hiyo taarifa ni ipi. Tuipe muda. Kesho kutwa tuombe uhai, tutajua. Kama ulivyosema Jumatatu tutakuja na stori mpya.
Sawa, ni
Wamecheza au imehamishwa Amani kweli, kwa sababu kuna swala la kufikirisha.
kuna taarifa nimeiona hapa. Naomba nisome hatua hadi hatua na wote tuikubali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Upande wa kushoto kwangu kuna anwani ya simu, nukushi, tovuti na barua pepe kwa maelezo zaidi, lakini huku upande wa kulia imeandikwa mji wa serikali Mtumba Dodoma, mtaa wa michezo, sanduku la posta 25, namba hii hapo Dodoma. Sasa basi, taarifa ya mazoezi rasmi ya timu tarehe 14 Juni. Tafadhali husika na somo tajwa hapo juu. Wizara imepokea barua yako yenye kumbukumbu fulani fulani imeandikwa hapo ya tarehe 9 Juni 2025 kuhusu taarifa ya mazoezi rasmi ya timu ya Simba tarehe 14 Juni. Kwa muktadha huo tunaofahamisha kwamba uwanja upo tayari kwa mchezo huo na wizara haina mapingamizi na timu kufanya mazoezi ya mwisho kabla ya mechi kwa mujibu wa kanuni. Aidha, wizara inapenda kusisitiza kwamba itaendelea kutoa ushirikiano kwa viongozi na vilabu vyote nchini wanaoomba kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa na vingine vyote vilivyopo chini ya wizara bila ya kukwamisha kwa namna yeyote ya matumizi ya viwanja hivyo. 4. Aidha, mnakumbushwa kukamilisha taratibu zote za maandalizi ya mechi ikiwemo kushiriki pre-match meeting ambayo huratibiwa na wasimamizi wa ligi kwa mujibu wa taratibu za ligi. Nashukuru kwa ushirikiano wako. Imesainiwa na Boniface Tamba, katibu mkuu, nakala ikiwa inamhusisha afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, mtaa wa Uhuru, Dar es Salaam.
Hiyo imepostiwa kwa imetoka wapi sasa?
Hiyo barua imetoka Wizara ya Michezo, imeenda
Ni ya nani?
Ilikuwa ni jibu nadhani kutoka Simba la kutoa taarifa kwenda kufanya mazoezi.
Na aliyeposti hapo nani?
anwani ya mwandikiwa, tusome tafadhali.
Mwandikiwa.
Inaenda kwa cheo.
Ngoja tu nikupe simu.
Kuna cheo kipo hapo lazima.
Lazima
Nyinyi ndio wataalamu wa hivi vitu. Ngoja tushirikiane wote ili Keki ya nchi tule wote pamoja.
Tupate matunda ya nchi.
Tupate matunda ya nchi vizuri kabisa ili mambo yasiwe mengi. Sijui umeona vizuri?
Imepostiwa
Aha, sasa hii barua imetoka kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo ndani yake mtendaji wake kwenye michezo ni Baraza la Michezo Taifa BMT, ambalo BMT ndiyo boss wa
Baraza la Michezo Taifa BMT.
Michezo.
vyombo vyote vya michezo Tanzania, TFF ikiwemo,
Sekta za michezo, maana sekta ya michezo yote iko chini yao.
Yeah.
ambayo TFF ina mtoto wake anaitwa Bodi ya Ligi. Hawa ndio wanamiliki uwanja Benjamin Mkapa, hii wizara hii.
Uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ukisikia serikali, hawa ndio ni uwanja.
Ndio.
Na mtumishi wake ndo BMT. BMT ndo mzee wetu Tenga pale ndo boss wa ule uwanja. Sawa? Wana delegate tu, kwa maana ya kwamba wanapata barua kutoka Simba, inapita kwa bodi ya ligi kuitambua Simba, inaenda BMT kuhusu kutumia ule uwanja kama uwanja wake wa nyumbani, wanakubali. Sio, umeelewa? Alafu zile barua zinavyopita, bodi ya ligi anajua Simba mjumbe wangu kwenye timu anaenda kutumia uwanja ule, mwenye uwanja BMT kamkubali, okay sawa.
Kwa hiyo Simba karuhusiwa kesho kufanya mazoezi.
Sasa hii barua ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inaijibu Simba kwenda kwa afisa mtendaji mkuu wa Simba.
Maombi yao
Ndio maana nakwambia nataka anwani ya mwandikiwa, ambayo sasa hapa imeandikwa afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, barabara ya Haile Selassie, Oyster Bay, sanduku la posta hilo, Dar es Salaam.
Mwandikiwa
Kichwa cha habari sasa, taarifa ya mazoezi rasmi ya timu tarehe 14 Juni. Sasa Simba iliomba kufanya mazoezi pale kwa ajili ya kujiandaa na dabi.
siku moja kabla ya mechi ambayo ni kesho
Wenye uwanja wameclear, hawana shughuli nyingine yoyote, Simba anaruhusiwa. Sasa
imejibiwa lini? Tarehe sitaonyesha.
tarehe 12 Juni
Tarehe imejibiwa tarehe 12 Juni
tarehe 12.
jana. Sasa mimi Zuberi unaweza kumpasia.
jana.
Sasa mimi nachojiuliza.
Au unaweza ukaipitia neno lolote angalau ushiriki.
Mimi nimeelewa, nataka majibu yametolewa lini?
Sasa mimi najiuliza mwenye uwanja ni huyo, sawa? Lakini kwenye mchezo wa ligi kuu 184 mwenye uwanja ni Yanga wa nyumbani. Ama ukodi kwa ajili ya uwanja wa nyumbani.
Nyumbani.
Ndio.
Taarifa ya uratibu kwamba anakuja kwenye mazoezi haiendi wizarani.
Bisai unakuza mambo ili dude itakaliishi hili.
Hapana.
Sasa tunamalizaje?
Nakupa procedure.
Labda tutafute kiini.
Nisikilize basi.
Twende Bisai.
Kwenye ligi kuu mchezo 184 timu ya nyumbani ni Yanga.
Mwenyeji Yanga Afrika.
Yanga anaulizwa na bodi, unacheza wapi uwanja wako wa nyumbani mechi hii? Anataja uwanja wa Mkapa. Yanga anaambatanisha vielelezo kwamba hii barua hii angekuwa anajibiwa Yanga kwamba uko tayari kutumia uwanja wako wa nyumbani kwenye mechi hiyo.
Vielelezo pale.
Kwa hiyo Yanga anachukua hii anampa bodi kwamba uwanja wangu wa nyumbani tunautumia huo huo.
Uko safi.
Bodi anachukua hii anaweka kwenye file. Umeelewa? Simba anamwambia Yanga, mtani, leo tarehe 9 na kukumbusha tarehe 14 Jumamosi mtani nakuja kutreni. Kanuni na kujua kanuni namtaka Yanga ajue hiyo taarifa, amwandalie mazingira Simba kwa kuacha watu wake pale, ili Simba akija aingie, aambiwe funguo hii chooni pale, maji yako pale kama ya bomba, vyumba hivi unavifahamu, endelea mtani.
Kwa mujibu wa kanuni, muda anaokuja.
Yeye anaangalia moja mbili, anatoka. Simba akitoka mtani anatoka, watu wanakuja kufunga uwanja wao, Simba hayupo, tunakutana kesho kwenye mechi. Wizara haitaki kuambiwa chochote na Simba. Simba wamezunguka kule wakihofia wakiipa taarifa Yanga, kwa sababu washasikia Yanga hawaji kwenye mechi, wao yatatokea huenda yale yale, wataenda tena getini, wataambiwa hatuna taarifa na nyie, au itakuwaje hatujui.
Wamekosea wizara zote.
Kwa hiyo ili kuona huku hapapitiki huku, wameamua kwenda kwenye uwanja. Sasa nashangaa wizara ilitakiwa wakati napokea barua ya Simba wacheketi, jamani, mbona tunaletewa sisi? Pap pap Simba, kwani haitaki kwenda bodi ya ligi? Simba watoe majibu. Ngoja tu confirm na bodi ya ligi. Si wizara hii. Bodi ya ligi vipi? Bwana, kuna barua imekuja huku, bodi nao wanatoa majibu. Huo utaratibu wanatakiwa ambiwe Yanga basi.
Kwa hiyo tunakusudia kusema kwamba maafisa wameingia mkenge,
Kwa sababu mimi nimeshtuka tu. Yaani kilichofanyika ni kama Simba ule uwanja yeye ndio mwenyeji wa mchezo sasa.
mwenyeji wa mchezo.
Kupitia barua.
Ongea chochote, mimi sina swali kwenye hili.
Ndio nasema kama ndio iko hivyo, maana yake maafisa wameingia mkenge walioratibu hiyo barua.
Maafisa wapi sasa?
Amesaini nani ya barua chini hapo?
Alisaini nani?
Wote tumeiona.
Sasa mimi sikuangalia signature.
Kasaini nani? Sosome hapo.
Ngoja wewe soma wewe. Hivi vitu siogopi, ila tu wewe ndo unaona vizuri, macho yangu kidogo yana shida kwenye kusoma kwenye mwanga.
Unaogopa? Ni Boniface Tamba ambaye ni kaimu katibu, sio?
Kaimu katibu Boniface Tamba wa wizara, yani anamsimamia, anamsaidia Mheshimiwa Gerson Msigwa.
Kaimu katibu. Kwa maana yake kwamba wizara, yani wizara, lakini kuomba uwanja
Si ndo katibu? Si ndio?
Kuomba uwanja
Huu ni wa mazoezi ujue, sio wa mechi.
sio wa mechi, wameomba uwanja wa
Ndio.
Tarehe 14 mechi tarehe 15.
mazoezi tarehe 15
Wao wameomba tarehe 14 wakafanya mazoezi.
mazoezi. Sioni kama shida kuomba uwanja wa mazoezi.
Kwa hiyo sio shida.
Si unaomba uwanja wa mazoezi haihusiani na dabi, sio? Sababu
Inahusiana na dabi, si ndio safari ya kuelekea dabi?
sasa kimuundo na utaratibu hauko hivyo, akumbushwe.
Kuna mtu kaambiwa hapo akumbushwe kuandaa pre-match meeting. She, mbona kama
Na pre-match imetajwa, wanakumbushwa.
Sasa kiutaratibu hiyo barua iko sahihi, si mambo ya bodi.
sasa si ndio maana nakwambia hivyo. Pre-match meeting si mambo ya bodi hayo.
Wewe ni kama barua imeleta controversy kwenye jukumu lingine sio la kwake, kwa sababu huyu aliyeomba barua, si ndio, na msimamizi wake wa mechi ni vitu viwili tofauti.
Kuna yani barua kama imeingia kwenye jukumu lingine kitu fulani.
Huyo ni mwenye nyumba tu, unaomba kupanga nyumba,
Tunazidi kuvurugana sasa au?
Shabaha ambayo mimi naona, shabaha ambayo haina shida, unasikia Zuberi?
kukorogana, maana kuna kuvurugana huko ni kukorogana
Shabaha ambayo naona haina shida. Simba anajua uwanja ni wa mechi. Hataki kuingia kwenye makando kando yoyote ya Yanga kuto kushirikiana kuelekea kwenye mechi. Ameamua akaombe kwa njia nyingine eneo la kufanya mazoezi ambalo ni siku ya mechi itachezwa hapo, ili automatically technically atekeleze wajibu wake kama ule wa kikanuni wa kutrain siku moja kabla ya mchezo. Huu ni ujanja wa Simba. Wameuomba uwanja kwa njia hii, lakini ni kwa sababu wameona huku kwa Yanga kuna zege ya kupitiki, huenda hawajui.
Kwamba wasingewajibu.
Kwa hiyo wameona ili isitokee la kutokea, si bora tu twende huku tusibishane huku, baadaye ikatokea getini tena ikawa oya, hatuwajui nyie nani, mbona sasa hivi babu, unajua zile wakaona wamepita huku.
kwa sababu wao wacheze,
Kwa hiyo tarehe 14 Simba na wenye wanaomiliki uwanja wameambiwa waende wakatrain. Sasa wakati wana train ndo najiuliza wanaulipia kama wanaukodi au wana train free, kwa sababu Yanga atalipia wenyewe gharama ya uwanja wa kuukodi mechi ya nyumbani.
Mimi na wewe Bisaya tufahamu na hata Zuberi Joja ufahamu hilo. Kwa kilichobaki tusubiri kuona hitimisho la yale yote ambayo atakayotokea kwenye mchezo huu wa dabi tarehe 15 Jumatatu.
Kwa hiyo barua inatuambia mechi ipo, hii barua.
Barua inatuambia kwamba mechi ipo.
Sifanya pre-match meeting fanya maana yake mzigo Jumapili
Wamekumbushwa viongozi wa timu zote mbili kufika kwenye pre-match meeting na
na wizara.
wanakumbushwa na wizara.
wamekumbushwa.
Kweli wizara inatakiwa kuwakumbusha.
Bwana, kick off number 2 inafuata huku tusifike.
Bana amenichanganya hiyo.